Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, leo tena tunaendelea na darasa yetu na katika kitabu chetu cha Durusu Lughat al-Arabia, na tukiwa darsa ya nne leo, adarsu rabiu, somo la nne. Katika somo la nne kuna jambo ambalo tunajifunza, ameweka adarsu rabiu Hamza, ambapo hapa ameonyesha kuna maneno albaitu, kisha fil baiti, almasjidu fil masjidi, almaktabu ala almaktabi, assariru ala sariri. Naam. Ukitizama hayo utaona kuna herufi zinatumika hapo fi, ala, lakini pia kuna min na ila ambazo tutaziona huko. Hizi zinaitwa hurufu ljarri, hurufu ljarri, yani herufi za jari. Herufi za jari kazi yake ni nini? Tutakuja kuona herufi za jari. Anasema hurufu ljarri tajuru lisma alladhi ba'daha bilkasrati. Kwa darasa yetu ya mwanzo ameianzia hivyo hurufu ljarri, herufi za jari, tajuru lisma alladhi ba'daha bilkasri, inajaririsha jina linalokuja baada yake kwa kutia kasra. Kwa hii darasa yetu ya mwanzo itakuwa imeingia kasra. Inshallah huko mbele tutaona mengine, lakini kwa sasa tuone kwamba harfu ya jari kwa hapa itakuwa imejaririsha neno linakuja baada yake kwa kulitia kasra, yani mfano kuitwa Aliyun ikaja ikawa Aliyin. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa nyuma yake pengine kuna fi au kuna ala au kuna ila au kuna min. Unaona eh? Mfano hapa albaitu ndo asili yake albaitu, lakini kukaja fi, hiyo tunaita harfu aljari, harfu aljari yani herufi ya jari. Kwa hiyo ikifuata jina ambalo ni baitu inakuwaje? Inakuwa fil baiti kwa kasra mwisho. Kwa hiyo fi tunasema harfu jari, albaiti ismu majrurin bifi, ni herufi iliyojariri, ni jina lililojaririshwa kwa kutiwa fi. Wa alamatu jarrihi alkasra, na alama ya hiyo jari ni huko kutiwa hiyo kasra hapo mbele au almasjidu, lakini ikaja fi ikawa fil masjidi. Unaona eh? Alkitabu ikaja ala ikawa ala alkitabi. Asariru inakuwa ala sariri. Kwa hiyo hizo herufi jari kazi yake ni kujaririsha au kusababisha kuwa na alama ya jari, ambapo kwa hapa alama ya jari inakuwa ni kasra. Kwa hiyo albaitu maana yake ni nyumba, fil baiti katika nyumba au ndani ya nyumba. Almasjidu msikiti, fil masjidi msikitini au ndani ya msikiti. Alkitabu kitabu, ala alkitabi juu ya kitabu. Asariru kitanda, ala sariri juu ya kitanda. Kwa hiyo fi inawakilisha ndani ya na ala inawakilisha juu ya. Na katika darsa hiyo adarsu rabiu ba kifungu cha ba hapa amekuja ametoa mifano mingine. Aina Muhammadun yasalu, aina Muhammadun ni nani? Yuko wapi Muhammad? Aina wapi eh? Aina wapi? Aina Muhammadun, yuko wapi Muhammad? Anasema huwa fil ghurfati, huwa yeye, fil ghurfati, yupo chumbani. Fi ikiwakilisha ndani ya, kwa hiyo fil ghurfati, yupo chumbani. Al ghurfatu maana yake ni chumba. Fil ghurfati, ndani ya chumba. Huwa fil ghurfati, yeye yupo chumbani. Huwa fil ghurfati, yeye yupo chumbani.
Wa aina Yasiru, na yuko wapi Yasir? Wa aina Yasir, wa manake na, wa aina na yuko wapi Yasir, wa aina Yasir, na yuko wapi Yasir? Kwa hiyo hapo anajibu anasema huwa fil hamami, huwa fil hamami, yuko chooni. Yeye yupo chooni au yuko maliwatoni. Huwa yeye, fil hamami, yuko maliwatoni au yuko chooni au yupo msalani. Wa aina Amina, wa aina Aminatu, na yuko wapi Amina? Wa aina Aminatu, na yuko wapi Amina? Hiya fil matbakh, hiya fil matbakh, yeye yupo jikoni. Almatbakh ni jiko, almatbakh jiko, fil matbakh jikoni. Hiya fil matbakh, yeye yuko jikoni kwa maana ndani. Ehe. Aina alkitabu, kiko wapi kitabu? Aina alkitabu, kiko wapi kitabu? Huwa ala almaktabi, kipo juu ya meza, kiko juu ya meza ya kusomea au kiko juu ya dawati. Huwa ala almaktabi, hicho kiko juu ya meza. Sasa katika Kiarabu huwa inatumika kwa majina yenye kuelekea kiume na hiya inatumika kwa majina ya kike. Kwa hiyo hata vitu vina majina, yale majina yake katika lugha ya Kiarabu mengine yanakuwa upande wa kike, mengine upande wa kiume. Mfano alkitabu ni jina ambalo liko upande wa kiume, kwa hiyo tunasema huwa. Kama ni mtu tungesema yeye yuko juu ya dawati, lakini kwa kitu sasa tutasema tu hicho kiko juu ya dawati. Wa aina saatu, na iko wapi saa? Sasa hiyo saa tu imekuwa na ile tee iliyofunga ikiashiria upande wa kike. Yaani tai huwa katika vitu inapoingia katika majina ya vitu inakuwa upande wa kike ama inaweza kuja katika wingi. Aina saatu, yani wingi wa vitu. Inshallah tutaona huko mbele. Wa aina saatu, na iko wapi saa? Hiya ala sariri, hiyo ipo juu ya kitanda. Hiya ala sarir, hiyo ipo juu ya kitanda. Almatbakhu, anatuonyesha almatbakhu kwamba ni jikoni. Almatbakhu ni jiko. Almatbakhu jiko. Fil matbakhu, fil matbakhi jikoni. Fil matbakhi jikoni au ndani ya jiko. Ameweka tamrini hapa, lakini sisi tutakuachia we mwanafunzi uzitizame hizo tamarin. Kuna tamrini ya mwanzo au zoezi la mwanzo ambayo ni ajibu tamarinu, maana yake ni mazoezi. Kwa hiyo jibu mwenyewe, ajibu anil asilati atia, jibu maswali yafuatayo. Aina alkitabu, kwa hiyo utajibu kwa mujibu wa darasa hapo juu. Aina alkitabu, kiko wapi kitabu? Aina Muhammadun, yuko wapi Muhammad? Aina saatu, iko wapi saa? Aina Yasir, yuko wapi Yasir? Aina Amina, aina Aminatu, yuko wapi Amina? Aminatu, Aminatu fil ghurfati, Aminatu fil ghurfati, je, Amina yupo chumbani? Aminatu fil ghurfati, je, Amina yupo chumbani? Ayasiru fil matbakhi, Ayasiru fil matbakhi, je, Yasiri yupo jikoni? Nadhani nakumbuka kwamba a inakuja ni harfu istifhami hapa kama jinsi ambavyo tulisoma hapo nyuma. Kwa hiyo a inakuwa ni je. Ayasiru fil matbakhi, je, Yasiri yuko jikoni? Man fil ghurfati, man fil ghurfati, ni nani yupo chumbani? Man fil ghurfati, ni nani yuko chumbani? Madha ala almaktabi, madha ala almaktabi, ni nini kilicho juu ya dawati? Madha ala almaktabi, ni nini kilicho juu ya dawati au ni nini kilicho juu ya meza ya kusomea? Madha ala sariri, madha ala sariri, Ni nini kilichopo juu ya kitanda? Madha ala sariri, ni nini kilichopo juu ya kitanda? Na chini sasa hapa kuna maswali, kuna tamrinu nyingine anasema iqra waktub maa dhabiti awakhiri lkalimati. Iqra waktub maa dhabiti awakhiri lkalimati. Iqra, soma, waktub, na uandike, maa dhabiti awakhiri lkalimati, pamoja na kudhibiti miisho ya maneno, kwamba pale mwisho uwe unajua kunatakiwa kuwekwa nini. Sasa kwa sababu hapa ni kusoma, ni kuacha utizame uone kwamba mwisho hapo utaweka nini. Fil almadrasa, fil madrasa. Sasa uangalie mwenyewe fil bait, albait. Kwa hiyo utaangalia pale mwisho unaweka nini, baitu, baiti, au ghurfatu au ghurfati, we mwenyewe ndio utaweka hizo. Inshallah nikuachie hapo kwa sababu ni somo linataka wewe ufanye mazoezi. La hapa chini kuna iqra waktub. Iqra waktub, soma na uandike. Anasema at-talibu fil jamia, at-talibu fil jamia, mwanafunzi yuko chuo kikuu. Mwanafunzi yuko katika chuo. Mwanafunzi yuko katika chuo. Arrajulu fil masjidi, arrajulu fil masjidi, mtu yupo msikitini. Mtu yupo msikitini, kwa maana fi tumesema inawakilisha ndani, kwa hiyo ni kama mule ndani ya msikiti. Aina tajir, yuko wapi mfanyabiashara? Aina tajiru, tajirun maana yake mfanyabiashara. Aina tajiru, yuko wapi mfanyabiashara? Huwa fi dukani, huwa fi dukani, yeye yupo dukani. Huwa fi dukani, yeye yupo dukani. Alqalamu ala almaktabi, alqalamu ala almaktabi, kalamu ipo juu ya dawati. Alqalamu ala almaktabi, kalamu iko juu ya dawati. Naam. Aina Zainabu, aina Zainabu, yuko wapi Zainabu? Hiya fil ghurfati, hiya fil ghurfati, yeye yupo chumbani. Kija fi itakuja fil ghurfati, ilikuwa al ghurfatu, lakini kwa sababu ya fi inakuwa fil ghurfati. Hiya fil ghurfati. Sawa. Aina alwaraqu, aina alwaraqu, iko wapi karatasi? Aina alwaraqu, iko wapi karatasi? Huwa ala almaktabi, hiyo ipo juu ya dawati. Huwa ala almaktabu, ala almaktabi, hiyo ipo juu ya dawati. Na swali la nane, aina almudarrisu, aina almudarrisu, yuko wapi mwalimu? Aina almudarrisu, yuko wapi mwalimu? Almudarrisu maana yake mwalimu. Anasema huwa fil fasli, huwa fil fasli, yeye yupo darasani. Huwa fil fasli, yeye yupo darasani. Alfaslu darasa, fil fasli darasani, yani ndani ya darasa. Aina Yasiru, aina Yasiru, yuko wapi Yasiri? Huwa fi Riyadhi, huwa fi Riyadhi, yeye yupo katika mji wa Riyadhi. Huwa fi Riyadhi, yeye yupo katika mji wa Riyadh. Ashamsu walqamaru fi samai, ashamsu walqamaru fi samai, jua na mwezi vipo juu au vipo katika anga. Ashamsu walqamaru fi samai, jua na mwezi vipo katika anga au viko katika mbingu. Man fil fasli, man fil fasli, ni nani yupo darasani? Man fil fasli, ni nani yupo darasani? Kwa hiyo utajibu kama yupo lakini lengo letu ni hizo harufu jari au hurufu aljari, hurufu aljari, herufi za jari ambayo tumesema ni fi, ala, Min na ila, ambazo hizi zikitangulia kabla ya jina, lile jina linalofuata litakuwa majurur. Tunasema linakuwa majurur, tunasema ismu majurur bi ila au bi fi au bi min au bi ila, kwamba ni jina lililojaririshwa kwa kutiwa hiyo herufi katika hizo. Wa alama tujarihi alkasra, na alama jari yake ni hiyo kasra ambayo inakuwa inatiwa hapo mbele. Majina haya jinsi ambavyo yanasomwa hapo chini utaona katika ile hamza, katika unaiona hamza hapo juu hapo kuna Muhammadun, Muhammadun, alafu kuna Aminatu. Husemi Aminatun, inakuwa ni Aminatu. Hapo ni darasa nyingine linatukumbusha kidogo. Muhammadun, Amina inakuwa Aminatu. Majina ya kike huwa hayawi na tanwin, hayawi na dhamateni. Kwa hiyo Muhammadun huku inakuwa Aminatu. Hamidun Zainabu, Hamidun Zainabu. Kuna Khalidun Zainabu, Hamidun Fatimatu. Husemi Fatimatun. Yasiru, Yasirun Maryamu, Yasirun Maryam. Tofauti iko kwenye Yasirun kwa dhamateni, Maryamu kwa dhama moja. Amrun, Umar, Umar Aishatu, Umarun Aishatu. Saidun Khadijatun, Saidun Khadijatu. Aliyun, Aliyun Safiyatun, Safiyatu. Aliyun Safiyatu, usiweke dhamateni. Alafu kuna Abbasun, Abbasun. Upande wa kike Ruqayyatu, Ruqayyatu. Sawa. Pia yako majina ya kiume yenye tabia kama hiyo ya kutokutiwa hiyo dhamateni, lakini ni katika darasa za mbele. Lakini kwanza ufahamu kwa asili majina ya Kiarabu ya kiume yanakuwa na dhamateni na yale ya kike, majina ya kike kwa ujumla yanakuwa yana dhama moja, au tunasema yanakuwa na tanwini yale ya kiume na yale ya kike yanakuwa hayana tanwini. Inshallah pale ambapo tutakwenda mbele tutajifunza zaidi hayo yanaitwaje na haya yanaitwaje, lakini inshallah kwanza uzingatie hivyo. Anasema iqra waktub ma dhabiti awakhiri lkalimati. Iqra waktub, soma na uandike, ma dhabiti awakhiri lkalimati, pamoja na kudhibiti miisho ya maneno, pamoja na kudhibiti miisho ya maneno. Kwa hiyo haya maneno kama zile pale tulivyoziona, udhibiti jina la kike mwisho linatiwa nini na la kiume linatiwa nini, udhibiti we mwenyewe. Panapotiwa dhama au panatiwa dhamateni, we uweke mwenyewe hapo. Kuna Hamid, Zainab, Amina, Ammar, Said, Fatima, Maryam, Ali, Khalid, Abbas, Aisha na Muhammad, Safia na Khadija. Mimi sijazihitajia, sijakukamilishia herufi ya mwisho ili uweke mwenyewe. Haya, tunakuja katika darsu ba, katika hiyo hiyo darsu yetu tuliokuwepo, anasema albaitu min albaiti. Pale tulikuja tulijifunza hapa katika hizi za juu, tuliangazia zile harfu jari ya nini, tuliangalia harfu jari ya fi na ala. Sasa anakuja kutuonyesha min, na nadhani pia atatuonyesha na ila. Anaonyesha katika darsu ba kwamba albaitu nyumba, min albaiti kutoka nyumbani, min albaiti kutoka nyumbani. Kwa hiyo min kutoka au kutokana. Kwa hiyo ikiwa mtu ana kama Kiingereza anasema from ndio anatumia min, na to anatumia ila, to the market, kuelekea sokoni. Kwa hiyo hapa anasema ila. Kwa hiyo mfano Almasjid, msikiti, ila almasjid, kuelekea msikitini au mpaka msikitini. Kwa hiyo aina tadhhab, adhhabu ila almasjid. Unaenda wapi? Ninakwenda msikitini. Adhhabu, ninakwenda, ila almasjid, ninakwenda msikitini. Kwa hiyo ile ni kuonyesha mwelekeo wa kule unakokwenda. Min, unakotoka. Min aina, unatokea wapi? Min almasjidi, ninatokea msikitini. Au min albaiti, ninatokea nyumbani. Kuna maswali hapa anauliza almudarisu, mwalimu anamuuliza Muhammad, anamuuliza nini? Anamwambia min aina anta, min aina anta, unatokea wapi wewe? Min aina anta, unatokea wapi wewe? Muhammad anasema ana minal yabani, mimi ninatokea Japani. Ana minal yabani, mimi ninatokea Japani. Almudarisu anamuuliza tena wa min aina Ammaru, wa min aina Ammaru, na anatokea wapi Ammar? Anamwambia huwa minasin, huwa minasin, yeye anatokea China. Huwa minasin, yeye anatokea China. Almudarris kwa maana ya mwalimu anauliza tena wa min aina Hamidun, wa min aina Hamidun, na anatokea wapi Hamidu? Wa min aina, min kama tulivyosema kutoka, wa na, wa min aina, na anatokea wapi? Aina maana yake wapi? Wa min aina Hamidun, na anatokea wapi Hamid? Jibu anasema huwa min alhindi, huwa min alhindi, yeye anatokea India. Huwa min alhindi, yeye anatokea India. Anaendelea anasema, mudarris anauliza swali, wa aina Abbas, wa aina Abbasun, wa aina Abbasun, na yuko wapi Abasi? Muhammad anajibu anasema kharaja, ametoka. Kharaja, ametoka. Kharaja, ametoka, yani ametoka. Hata kama ukiwa ndani, ulikuwa chumbani kwako ukatoka, tunasema kharaja, ametoka, sawa eh? Na ukiingia tunasema dakhala, ameingia. Kwa hiyo hapa anasema kharaja, ametoka. Anamuuliza almudarisu, anamuuliza yani almudarisu mwalimu anamuuliza aina dhahaba, aina dhahaba, wapi amekwenda? Aina dhahaba, wapi amekwenda? Dhahaba, amekwenda. Dhahaba, amekwenda. Aina dhahaba, wapi amekwenda? Dhahaba ila almudiri, dhahaba ila almudiri, amekwenda kwa mkuu, amekwenda kwa mkuu. Dhahaba ila almudiri, amekwenda kwa mkuu. Kusema ila ni kuonyesha mwelekeo kwamba amekwenda. Dhahaba ila almudiri, hawezi kusema dhahaba min almudiri, kwamba amekwenda kutoka kwa mkuu, haiwezekani. Dhahaba inakuwa dhahaba ila almudiri, amekwenda kutoka kwa mkuu. Ila kama ni kurejea ndo utasema ametokea wapi, utasema mina, lakini kuelekea utasema ila. Dhahaba ila almudiri, amekwenda kuelekea kwa mkuu au amekwenda kwa mkuu. Wa aina dhahaba Aliyu, wa aina dhahaba Aliyu, na wapi amekwenda Ali? Wa aina dhahaba Aliyu, na wapi amekwenda Ali? Muhammad anasema dhahaba ila almirhadh, dhahaba ila almirhadh, amekwenda maliwatoni au amekwenda msalani au amekwenda chooni. Dhahaba ila almirhadhi, ila almirhadhi kwa kasra mwisho, kwa maana ni jari. Tunasema ila harfu jari, almirhadhi ismu majruru bi ila wa alamatu jarrihi alkasra. Ila harfu jari, almirhadhi ismu majrur ni jina lililojaririshwa bi ila, kwa kutiwa hiyo ila kabla yake, wa alamatu jarrihi alkasra, na alama ya kuwa ni majruri, alama ya kuonyesha hilo jina ni majruri ni huko kutiwa kasra, badala ingetiwa dhama ikatiwa kasra kwa sababu ya ila. Sawa sawa, nadhani hapa tumetamatisha katika kipande hiki cha darsa ya ba, katika darsa yetu Rabio, na hapa tumeona Man min aina anta, unatokea wapi wewe? Anasema ana min alyabani, mimi ninatokea Japani. Narudi haraka haraka. Wa min aina Ammaru, na anatokea wapi Ammaru? Anasema huwa minasini, yeye ametokea China. Wa min aina Hamidun, na wapi ametokea Hamidu? Anasema huwa min alhindi, yeye ametokea India. Aina Abbasu, yuko wapi Abasi? Jibu anasema kharaja, ametoka. Aina dhahaba, amekwenda wapi? Dhahaba ila almudiri, amekwenda kwa mkuu. Wa aina dhahaba Aliyu, na wapi amekwenda Ali? Dhahaba ila almirhadh, amekwenda msalani au amekwenda maliwatoni. Naam. Anakwambia ajibu anil asilatul atia, jibu maswali yafuatayo. Kwa hiyo inshallah utayatizama hayo maswali hapo na utayajibu. Na baada ya kuyajibu katika tamrinu hiyo, kuna chini yake anasema iqra waktub ma dhabiti awakhiri alkalimat, soma na uandike pamoja na kudhibiti miisho ya maneno ambayo utaangalia nini kinatakiwa. Hapo kuna maneno, kuna baadhi ya majina ambayo yametanguliwa na harfu za jari na kuna majina ambayo hayakutanguliwa na harfu za jari. Je, mwisho yake yanawekwa nini? Alghurfatu je, ikiwa na alghurfa ikiwa haina jari na ikiwa na jari inakuwaje? Alhammam ikiwa na jari na isipokuwa na jari ndo ameziweka hapo, utazitizama. Lakini namba tatu anasema iqra waktub, soma na uandike. Hapa pia nataka ujipe mazoezi kwa kusoma mwenyewe na kuangalia kinachotakiwa kuwekwa. Kwa hiyo utazisoma hizo mwenyewe na utaangalia kinachotakiwa kuwekwa. Na hapa chini kwenye boksi kuna alkalimatul jadida, alkalimatu aljadida, maneno mapya. Katika maneno mapya kuna almadrasatu kwa maana ya shule, alfaslu darasa, alhammam msalani au maliwatoni, na almirhadhu kadhalika msalani au maliwatoni, almatbakh jiko, alghurfatu chumba, aljamia chuo, chuo, asuqu soko, asuqu soko, alyabanu Japani, alyabanu Japani, aswinu China, alhindu Hindi, India, alhindu India, alfilibinu, alfilibinu Ufilipino, alfilibinu Ufilipino au Philippine, sawa. Almudiru mkuu au mkurugenzi. Anaweza kutumika mkurugenzi, anaweza kutumika mkuu. Almudiru inategemea mazingira. Dhahaba amekwenda, kharaja ametoka. Kisha chini anatukumbusha zile herufi za jari, fi, ala, min, ila. Anasema min hurufil jarri, min hurufil jarri ni miongoni mwa herufi za jari, kwa maana zipo nyingine bado, lakini hizo ni miongoni mwa herufi za jari. Hapa tumemalizia darasa yetu ya nne au somo la nne ambayo tulianza katika darasa letu lililopita, na sasa tukamalizia kipande hiki cha hizi tamarin na pamoja na baadhi ya mazoezi kadhaa kadhaa. Hapa utapitia mwenyewe taratibu taratibu kuanzia juu pale mpaka hapa, na Allah akituafikisha tutakuja kuangalia adarsu alkhamisu insha Allah. Ni ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana. Ukienda katika Google pale ukaandika DR alafu kaandika Abu Awadhi kwa kuandika ABUAWADH, Abu Awadhi, Awadhi, ile Awadhi Abu kwanza inakuwa u yake ni moja na kule Awadhi ni DH mwisho, ndo mara nyingi watu wanakosea hapo. Ukiandika hivyo tu itakuletea mambo mbalimbali yanayohusiana na Dr. Abu Awadhi.
Ikiwemo chaneli yetu ya YouTube ambayo ni Dr. Abu Awadhi Haba and Sunna and Herbal, na pia ukitaka kujiunga na YouTube yetu na WhatsApp yetu kwa ajili ya kujifunza darasa hizi au kwa ajili ya darasa za matibabu, tuna aina mbili tofauti. Unaweza kuomba kusema naomba niunge grupu fulani, ama ni ya lugha au ya tiba, kwa kuandika namba sifuri saba, kukutuma kwenye namba 0712 32 35 12. Narejea 0712 32 35 12 au 0784 32 35 12, 0784 32 35 12 au 0774 32 35 12. Vituo vyetu vya tiba vipo Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Kwa upande wa Zanzibar pale tupo pale Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu. Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu. Ukifika pale mwisho wa daraja unasogea mbele kama unaelekea Bububu, unavuka upande wa kulia karibu na sheli, unaingia, kuna njia inaingia kulia huko, utaona bango limeandikwa Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation. Utafuata huko na utafika kwa Abu Awadhi. Hata ukimuuliza mtoto mdogo kwa Abu Awadhi atakuonesha ukiwa eneo hilo. Ama upande wa Dar es Salaam tupo kwa sasa, tupo Ilala, pale mtaa wa Pangani na Utete, inapokutana Pangani na Utete. Lakini pia Mbagala pia tunatarajia kuwa na kituo chetu inshallah, na tutakuja kuwataarifu. Lakini pia kwa Darajani pale Zanzibar, kwa duka la Ummu Sumaya ambapo lipo Youth League pale Darajani, pia unaweza kupata baadhi ya bidhaa zetu ikiwemo zile bidhaa za ginger na chai ya ajabu kabisa, chai yenye afya inayoitwa Life Tea, pamoja na juisi maalum ya unga ambayo unaitengeneza, utaelekezwa jinsi ya kuitengeneza kuwa juisi kuwa na uweze kuitumia kusaidia kwa kuweza kuongeza afya yako, kuboresha mfumo wa moyo wako na pamoja na kukinga na matatizo ya mbalimbali ya maradhi. Inaitwa Zing Weed Kade Juice. Zing Weed Kade Juice, au unaweza tukasema Zing Juice. Zing Juice. Ukija Ilala pale unaweza kuipata, na ukiwa upande wa Zanzibar unaweza kuipata. Ni juisi muhimu sana, ikawezekana ukaitumia wewe pamoja na familia. Ni na ladha nzuri, lakini pia ni juisi tiba, ni juisi tiba, ni juisi ya virutubisho kama ilivyo pia chai yetu ya Life Tea ni chai tiba, ni chai lakini ni chai tiba. Unaweza kunywa kama chai na familia, lakini wakati huo inakutibu na inaongeza virutubisho ndani ya mwili, tofauti na chai za kawaida tulizozoea. Karibu sana Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation, tushiriki kwa pamoja katika kujifunza tushiriki kwa pamoja katika kuzishughulikia na kuzitibu afya zetu, lakini pia kukumbushana haya na yale yanayohusiana na dini yetu, kwani hili ni jukumu letu alilotupa Mola wetu kupitia kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na sote tunawajibika kuhakikisha dini inakuwa ndani ya maisha yetu na jamii iliyotuzunguka inshallah. Wal afwa minkum. Karibuni katika darasa zinazofuata. Usisahau, usisahau ndugu zangu, msisahau subscribe pale katika chaneli yetu, subscribe, comment, like. Hebu fanye vitu hivi uweze kutupa nguvu, tuunge mkono na sisi. Unaenda pale kwenye subscribe una click, alafu unaenda kama una comment, unaweza kuuliza chochote au ukachangia mawazo yoyote. Una like kwenye kimkono kile, una gonga hivi kile kimkono kilichopo kushotoni mwako pale, kionyeshe kwamba unaunga mkono hii harakati yetu inshallah. Karibuni sana.